Na mtazamaji, tuelekee katika eneo la Mlima Kenya ambapo gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amewaambia wanasiasa wa eneo la Mlima Kenya kwamba watupilie mbali mipango ya kubuni chama kipya cha kisiasa katika eneo hilo, akisema kwamba ni mapema mno kuanza masuala hayo. Akizungumza huko Meru ambapo alikuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kitamaduni iliyoleta pamoja kaunti za Meru na Tharaka Nithi ambayo chini ya kauli mbiu kaunti mbili watu mmoja, Gavana Njuki amesema kwamba itakuwa ni aibu kwa watu wa Mlima Kenya kushughulikia na masuala ya kuunda vyama vya kisiasa ili hali watu wengine katika sehemu zingine humu nchini wanashughulikia na masuala ya maendeleo.
Imebaki miaka 2.5 ili tupige kura. Miaka 2 imepita, and all of you know that where we are as Kenya. Kulikuwa na issue ya Gen Zs, kulikuwa na issue ya resources, change of regime ya taxes, na ile kazi mingi ambayo ingekuwa imefanyika haijafanyika. We are therefore asking our people both in Tharaka Nithi and Meru County to give the government of the day an opportunity to work so that they don't say that we tuliwavuruga wasifanye nini? Wasifanye kazi. Leo nikiwa nakuja hapa nilisikia sauti from Kisii wakisema kwamba they are coming up with a new political party. When you start talking about political parties, are you thinking work or you are thinking politics? Hiyo ni siasa ama ni kazi? Nikafika hapa nikasikia kuna pahali nasikia kuna viongozi wawili wamekutana katika Mount Kenya East, pia wanataka kutengeza chama. Na wakati wa kutengeza chama, juu mnaniangalia ni kama mnafikiria naongea siasa, siongei siasa. Wakati wa kutengeza chama, badala ya kuwa na mikutano ya majani na kahawa na maziwa, ile mikutano utakuwa unasikia ni mikutano ya chama, ya kutengeza chama ya nini? Ya siasa. Kuna kazi itafanyika kweli? So I'm asking our people for now, let us try and focus on delivering for the people as leaders. Let us demand from our government what they promised us during elections. Wakati wa kuunda chama na kufanya siasa itafika, na sisi watu wa Meru hatuko nyuma. Kwa hiyo we usually don't need a lot of time. I remember one time we put up a party in 6 months, na ikapata wajumbe, na ikapata senator, na ikapata MCAs. Ama mkumbuke hivyo? Si tulikuwa na bus? But we had worked throughout. 6 months to election, tutatengeza party. That is who we are, our Meru people. So naomba tusiende hiyo njia ya kufanya siasa ya mapema, alafu ile vitu yote tulikuwa tumeahidiwa ipotelee because temperature inaonyesha ni siasa, ni siasa na ni siasa.